Na kwingineko, katibu wa Wizara ya Viwango vya Afya ya Umma na Taaluma, Mary Muthoni, amethibitisha dhamira ya serikali ya kurejesha toleo lililoboreshwa la Linda Mama chini ya jina Sawa ila ina manufaa zaidi kwa akina mama wajawazito. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako.
Kulingana na Muthoni, Wakenya kwa njia mbalimbali wameomba kurejesha kwa mpango huo, na hivyo basi serikali imeitii wito huo na itaanzishwa tena.
I want to confirm it's coming back bigger and better because we are a listening government. We are a listening ministry. We hear, and what we go to is public participation. When people tell us this is what we want, then it is packaged together.
Muthoni amebainisha kuwa kuna ushirikiano wa umma unaoendelea ambapo Wakenya wameombwa kutoa mapendekezo zaidi kuhusu jinsi wangependa Linda Mama mpya iwepo.
Three funds right now in social health insurance. We have the Primary Health Care Fund, we have the Social Health Insurance Fund, and we have the accident, chronic and critical illness fund. So the exchequer and the social health insurance will cover everybody.
Serikali imesema Linda Mama itakuwa moja ya nguzo za mfuko wa bima ya afya ya jamii ambao utawahudumia mama wajawazito chini ya bajeti yake, huku manufaa yakiongezwa ambayo yatawafanya wanachama kutorejea mfukoni mwao kwa chochote kinachohitajika, iwe ni kujifungua kwa kawaida au kujifungua kwa upasuaji.
The benefit package for Linda Mama will be bigger and better. By the mere virtue that the reimbursement of Linda Mama used to be only 4,000 shillings, both for cesarean and the normal delivery. But right now what we are saying is if you go for normal delivery, it is double. In fact, almost triple, because it is 11,000. And when you go for cesarean, it is going to be a whopping 32,000. And these are some of the benefits that we need to look into.
Tayari baadhi ya fedha zimetengwa kwa ajili ya programu iliyoimarishwa kwa nia ya kutafuta ufadhili zaidi, huku mchakato wa kutengeneza bajeti ukianza upya.
Three funds right now in social health insurance. We have the Primary Health Care Fund, we have the Social Health Insurance Fund, and we have the accident, chronic and critical illness fund. So the exchequer and the social health insurance will cover everybody. It is for us now who are in a, this, it's the Social Health Authority that will be able to equalize the funds in terms of which one goes to Linda Mama and what goes to SHIF.
Nikiripotia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.